Najua takuumiza. Piga kelele uone ninapokuchoma kisu takutumfua utumbo, umeelewa?
Bora uniue, lakini sio unataka kunibaka.
Njoo.
We Nyorobi, ni upumbavu gani unaufanya hapa?
Bwana naambia nimsaidie kukatakata mboga huku mjini kabisa.
Kwa hiyo mimi sina akili na sijui kuona, si ndio hivyo? Au nimekuwa kipofu? We binti, kuna nini kinaendelea hapa?
Nyorobi anataka kunibaka.
Nyorobi, Nyorobi mwanangu.
Nipe hicho kisu hapa. Siamini kama mbegu yangu mwenyewe inafanya upumbavu ambao sikuutegemea. Mimi sikukulea kuja kuwa mjinga kiasi hiki. Sikukulea kuja kuwa mnyanyasaji wa wafanyakazi wa ndani. Sasa nakupeleka polisi mwenyewe na shahidi nitakuwa mimi mwenyewe kwa kitendo ulichokuwa unakifanya.
Mume wangu, tafadhali, sisi ni familia. Huyu ni mtoto wetu, sisi ni familia, tukae chini tuyazungumze. Alafu sasa unataka kumpeleka huko mtoto kwa ajili ya huyu msichana wa kazi tu huyu?
Huyu ni msichana wa kazi tu kama unavyosema, ila kwao ni mtoto, kwao ni binadamu, hata kwangu pia ni binadamu. Wewe kama unamuona kama ni msichana tu wa kazi, mimi namuona kama binadamu mwenzangu. Tofauti ya kipato kisikufanya umnyanyase mtu, au kwa kuwa umemwajiri mtu ukamuona kama ni punda unaweza kumfanyia kitu chochote. Hivi ungelikuwa wewe ndio mfanyakazi wa ndani, alafu mtoto wa mfanyakazi anataka akubake, ungefurahia au ungeongea hayo maneno unayoyaongea? Sasa nisikilize vizuri. Siwezi kufuga upumbavu hata kama ni damu yangu. Huyu nampeleka kwenye mikono ya sheria. Sheria ndio itakayoamua na mimi ndio nitakuwa shahidi namba moja kwa alichokifanya. Binti, nakuomba utoe ushirikiano katika hili, sawa?
Sawa baba.
Oh, wait, baba sikiza nikwambie, tungekaa tukayazungumza. Huwezi kujua sasa hivi unaenda kuzikatisha ndoto zangu. Mimi usikute nilikuwa nakuja kuwa tajiri namba moja duniani. Sasa ukinipeleka huko ndoto zangu si zinazimika eti mama.
Ulikuwa hauoni kama unazima ndoto za huyu binti? Sasa twende huko kwenye sheria ndio utajua ulikuwa unazizima au unaziwasha ndoto zako.
Nani?
Baba bora, baba bora, hataki ujinga wala.
Nani? Mzee baba.